Vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 320 katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi katika siku iliyopita, huku wanajeshi wengine sita wakijisalimisha kama wafungwa kwa vikosi vya Urusi. Wizara ya Ulinzi huko mjini Moscow imeeleza hivyo kuhusu taarifa hiyo. Na pia baada ya ripoti ya mashambulizi ya Urusi kwa saa 24 huko Kursk nchini Urusi, pia nitakupa uchambuzi kidogo kuhusu kama Urusi inaweza kuongeza kasi na nguvu ya mashambulizi yake huko mkoani Kursk baada ya Ukraine kuruhusiwa kuishambulia kwa makombora ya masafa marefu, ambako pia nitaangazia sababu chache tu na muhimu zaidi zenye uchambuzi wa kina kuhusu Urusi itaweza kuongeza kasi ya mashambulizi huko Kursk au la. Basi karibu sana, naungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Nikianza na taarifa mashambulizi huko Kursk kwa saa 24 zilizopita, vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 320 katika mkoa wa Kursk katika siku iliyopita, huku wanajeshi takribani sita wa Ukraine wakijisalimisha kama wafungwa kwa vikosi vya Urusi. Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imeeleza hivyo, ambako kwa ujumla kabisa adui amepoteza zaidi ya wanajeshi 33,990 tangu mapigano yaanze katika mkoa huo wa Kursk huko nchini Urusi. Kabla sijasonga mbele na taarifa hii, unaweza pia ukashuhudia operation hizo na ukapata taarifa nyingi za kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati na maanisha Israeli na kusini mwa Lebanon kupitia grupu la WhatsApp. Huko pia nimekuwa nikiweka taarifa na matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko nchini Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati. Hivyo unaweza ukajiunga nawe pia kama utawiwa kupata taarifa hizo kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 tu kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650, 0679 61 9650. Unaweza ukajiunga na group la WhatsApp kupata habari hizo kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Israeli na kusini mwa Lebanon. Kikundi cha mapigano cha Urusi kaskazini kilishinda nafasi za kijeshi za Ukraini katika maeneo ya makazi ya huko Darino, Zeleni, Shiliaki pamoja na Lebedevinka, Leonidovo, Nizhny pamoja na huko Novo Ivovinka. Pia operesheni ya kushambulia na kurudisha na kuondoa wanajeshi wa Ukraini bado inaendelea katika mkoa huo. Na hizi ni jumla ya hasara za Ukraini kwa saa 24 zilizokwisha kupita, ambako kwa siku nzima Ukraini imepoteza zaidi ya wanajeshi 320, vifaru viwili ikiwa ni pamoja na chui wa Ujerumani aliye na umbo la yai mbili, Bradley mmoja wa watoto wadogo wa vita iliyotengenezwa huko nchini Marekani, lakini pia wahudumu wa kivita, magari 15 ya kivita, magari 10, mifumo mitatu ya silaha za kujilinda na kituo cha vita cha elektroniki. Na wanajeshi sita wa Ukraini walijisalimisha kama wafungwa kwa Urusi. Na hasara tangu mwanzo wa vita huko mkoani Kursk, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 33,990, lakini pia vifaru 215, magari ya mapigano ya miguu takribani 141, lakini pia watu wenye silaha za kivita 116, magari 1990 ya kivita ya kupambana na silaha, lakini pia magari ya silaha 968 na vipande vya uhandisi vya roketi 294, ikiwa pia ni pamoja na magari 11 ya HIMARS na sita ya kusafisha ndege za Marekani na makombora 13 ya kuokoa betri. Hadi sasa pia serikali ya Urusi imeripotiwa ya kuwa imetenga takribani rubles bilioni 5.9 zikiwa ni sana dola milioni 58.7 kutoka kwa mfuko wake wa hifadhi ili kutoa misaada ya ziada kwa wakazi wa mkoa wa Kursk na Belarus, Ambao walipoteza mahitaji yao ya msingi pamoja na kulipa fidia ya matumizi ya familia ambazo zililazimika kuacha nyumba zao kwa sababu ya mashambulio ya Ukraine. Ambako pia kwa mujibu wa agizo lililotiwa saini na Waziri Mkuu wa Urusi wa kuitwa Mikhail Mishustin, alisema zaidi ya rubo bilioni 3.9 zikiwa ni sana dola milioni 38.8 zimegawanywa kwa kuwasaidia wakazi wa mkoa wa Kursk waliopoteza mahitaji yao ya msingi tangu kuanza kwa operesheni za Ukraine huko Kursk. Pia napenda nikupe uchambuzi kidogo kuhusu kama Urusi pia inaweza kuongeza kasi na nguvu za operesheni zake huko mkoani Kursk baada ya taarifa ya Ukraine kuruhusiwa kuishambulia nchi hiyo kwa makombora ya masafa marefu, ambako pia katika uchambuzi huu nitaangazia sababu chache na muhimu zenye uchambuzi wa kina zaidi. Sababu ya kwanza ambayo huenda ikaiwezesha au ikasababisha Urusi kuongeza kasi na nguvu za operesheni zake huko Kursk ni sababu ya mabadiliko ya mikakati ya kijeshi ya Urusi. Urusi imekuwa ikifanya mageuzi katika mikakati yake ya kijeshi kutokana na changamoto zinazoletwa na vita dhidi ya Ukraini, ambako kuwepo kwa makombora ya masafa marefu kutoka kwa Ukraini kutalazimisha Urusi kubadilisha mbinu zake za uendeshaji wa operation. Makombora hayo yanaweza kuleta changamoto kubwa kwa majengo ya kijeshi, vituo vya amana za silaha na miundombinu muhimu ambayo inategemewa katika shughuli za kijeshi za Urusi. Lakini hata hivyo, Urusi pia inaweza kujibu kwa kuongeza ufanisi wa ulinzi wake na kutumia silaha za kisasa kama vile mfumo wa kudhibiti kombora yani S-400, lakini pia S-500 ili kupunguza athari za mashambulizi hayo, na hii itakuwa ni mojawapo ya njia za kuongeza kasi ya operation kwa kuhakikisha kuwa silaha zake na miundombinu haitegemei tu katika maeneo yaliyo hatarini zaidi. Sababu ya pili ni kuongeza kiwango cha shambulizi au mashambulizi ya ufanisi wa operation. Kwa upande mwingine, makombora ya masafa marefu kutoka Ukraini yanaweza kuifanya Urusi kuwa na shinikizo la kuongeza nguvu za shambulizi kwa haraka. Hii inaweza kuhusisha kuongeza kasi ya mashambulizi ya anga, kutumia zaidi ya ndege za kivita na kuimarisha operation za ardhini kupitia magari ya kivita na vikosi vya ardhini. Hata kama Ukraini itakuwa na uwezo wa kuishambulia Urusi kwa makombora, Urusi pia itakuwa na uwezo wa kulipa kisasi kwa mashambulizi ya angani na ardhini kwa haraka zaidi. Hiyo inaweza kuongeza kasi ya mafanikio katika operesheni za kijeshi na za Urusi. Urusi itajikita katika kuongeza kasi ya mashambulizi kwenye maeneo ambayo yana umuhimu mkubwa kwa ustawi wake wa kijeshi. Sababu nyingine ni athari za kijeshi na ulinzi wa miundombinu muhimu katika mkoa huo. Kama nilivyosema hapo awali ya kuwa makombora ya masafa marefu ya Ukraini pia yanaweza kulenga miundombinu muhimu ya kijeshi ya Urusi, ambako pia hii inaweza kufanya Urusi kuwa na haja ya kuongeza ulinzi wake, na hili linaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa kasi ya operesheni za nchi hiyo. Na sasa ili kuhakikisha kuwa miundombinu muhimu kama vile vituo vya mafuta, vituo vya usambazaji wa silaha na vituo vya amana za silaha havishambuliwi kwa ufanisi, basi Urusi inaweza kutumia mifumo ya ulinzi wa anga na kuongeza mipango ya ulinzi kwa njia ya kuimarisha maeneo hatarishi, ambako pia hii inaweza kuchukua muda na kuathiri kasi ya mafanikio ya operesheni za kijeshi, lakini kwa upande mwingine inaweza kuongeza uwezo wa kudhibiti maeneo muhimu kwa mafanikio ya kivita huko Kursk. Sababu ya nne naweza nikasema ya kwamba ni mbinu za kupambana na makombora ya masafa marefu. Urusi inaweza kuongeza tu nguvu za operesheni zake kwa kuzingatia mbinu za kupambana na makombora ya masafa marefu kutoka Ukraini, ambako pia hii inaweza kuhusisha kuongeza ufanisi wa mifumo ya ulinzi wa anga Kama vile S-400 na S-500, ambazo pia hizi zina uwezo wa kugundua na kuharibu kabisa makombora yanayoshambulia kutoka umbali mrefu na itasaidia kupunguza athari za mashambulizi ya makombora kutoka vikosi vya Ukraine. Na hata hivyo pia ili Urusi iweze kuzingatia hilo, basi itahitaji kuongeza juhudi za kiteknolojia na kuongeza rasilimali katika mifumo hiyo ya ulinzi, kitu ambacho pia kinaweza kuathiri upatikanaji wa silaha nyingine muhimu kwa ajili ya operation za ardhini. Sababu nyingine ni sababu ya athari za kisiasa na uungwaji mkono wa kimataifa. Sababu hii pia naweza nikasema ya kwamba ni kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi ya makombora ya masafa marefu kutoka Ukraini. Urusi inaweza kujiimarisha tu kisiasa na kidiplomasia kwa kujiwekea mikakati ya kujenga ushirikiano na washirika wake wa kimataifa ambako inajumuisha kutumia ushirikiano wa kijeshi na nchi kama vile China, Belarus na nyinginezo katika kupambana na vikwazo vya kijeshi vinavyoweza kuletwa na makombora hayo kutoka Ukraine. Hata hivyo, hatua hizo pia zinaweza kupelekea changamoto kwa Urusi, kwani itahitaji kutumia rasilimali zaidi katika kuimarisha uhusiano wa kimataifa badala ya kuzingatia tu operesheni za kijeshi. Na kwa kumalizia kabisa, ni wazi ya kuwa Urusi inaweza kuongeza kasi na nguvu za operesheni zake huko mkoani Kursk, lakini kufanya hivyo kutaathiriwa na vikwazo mbalimbali ikiwa ni pamoja na matumizi ya makombora ya masafa marefu na ulinzi wa miundombinu muhimu. Sasa Urusi inaweza tu kuchukua hatua mbalimbali kama vile kuboresha mifumo ya ulinzi wa anga, kuongeza kasi ya mashambulizi ya angani na kujitahidi kuzuia athari za kijeshi zinazotokana na mashambulizi ya makombora kutoka kwa Ukraini. Na kwa ujumla, hatua za kijeshi na mikakati ya kisiasa zitakuwa na ushawishi mkubwa katika ufanisi wa Urusi kuongeza nguvu na kasi ya operesheni zake katika mkoa huo. Mwisho wa taarifa hii pia na kuahidi ya kwamba taarifa zingine zaidi nitazidi kukufahamisha hapa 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 Chimbo la Habari za Kimataifa, hasa kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, na kukumbusha tu ya kwamba hakikisha unanitembelea kila siku na kila wakati ili pia kupata taarifa nyingi zaidi kutoka huko Urusi na Ukraini. Asante kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zaidi.